Mambo vipi? I hope wote mko poa, wazima kabisa na wamisi. Kinachonishangaza kitu kimoja tu na kinanisikitisha sana. Kwa wale ambao mnaangalia video alafu usisubscribe, kwani kuna ubaya gani mkibonyeza yenu neno subscribe ili ukaendelea kupata video zangu hapa kwa wakati, ukajifunza kitu na nini, ukapata kuelewa kuhusu hizi fursa za nje nini nini nini, ili upate faida kabla ya kuanza hiyo action kwenda hizo kwenye hizo nchi za ughaibuni, au pengine upo kwenye nchi za ughaibuni unataka kujifunza kabisa, si usubscribe tu hapo ili uwe unajifunza. Pengine na ndugu yako ameenda, au na ndugu yako anataka kwenda, au na ndugu yako yuko huko hivyo, yani vyovyote vile, please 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 bonyeza neno subscribe hapo ili uwe na mimi hapa kila ninapoweka video ambazo zinahusu ughaibuni na upatikanaji wa kazi. Leo nipo hapa kushare experience zangu au experience yangu ya ughaibuni. Kwa wale ambao wanakuwa wana complain kuhusu Kiswahili, sijui nini, dada sijui Kiswahili chako hujui kuongea, sijui nini na nini na nini. Yaani mtu anakuja kuongea kwa lugha yake, haijalishi huenda mimi sijui Kiswahili lakini najua kilugha changu nilikozaliwa. Na wewe ambao unajua Kiswahili zaidi, pia shukuru Mungu kwa kujua hicho Kiswahili zaidi. Lakini ninachojali mimi ni ninachokiongea unakielewa nimemaanisha nini. Basi. Ukiona uelewi Kiswahili ninavyozungumza, sijui ninazungumza tofauti uelewi, hulazimishi kuendelea kusikiliza, unafaa kuacha na kusikiliza lugha yako nyingine ambayo unaelewa. Haya, tuishie hapo, tuendelee na mengine. Leo nipo hapa kushare na nyinyi experience yangu, au niseme uzoefu wangu au ufahamu wangu, vile ninavyofahamu ughaibuni, mazingira yalivyo, kazi na nini na changamoto na kila kitu. Nadhani hapo mmenipata. Na kuwajibu wale ambao wanakuwa wanasema dada, tunahitaji kazi lakini sihitaji kazi za ndani, nataka kazi nyingine. Au mwingine anakuuliza swali, kwani huko hakuna kazi zingine? Ziko hizi kazi za ndani tu, mimi nahitaji kazi zingine sijui na nini na nini. Mambo kama hayo. Please follow hii video mpaka mwisho ili nikuchambulia hayo yote na experience yangu na kazi hizo zote ambazo unauliza na nini na kila kitu utaona hapa na utajifunza hapa na utaelewa, alafu utachagua moja, uende au usiende. Kwanza kabisa nianze na kusema kazi zingine zipo, so hizo tu za ndani, zipo kazi zingine, ila tu changamoto iliyopo kwa sisi wa Afrika na kula tende. Kwa sisi wa Afrika hatujapewa fursa zile nyingi zingine hizo, na hisi sijui kwa sababu gani hapo. Lakini ukikaa ukitafakari kabisa, unahisi ukiwaza na wewe mwenzangu hapa, nahisi labda ni changamoto ambayo tuko nayo kuhusu kukubali yale mazingira, kwa sababu hiyo fursa tu yenyewe iliyowekwa ya kazi zingine za ndani, yani kama vile watu sijui niseme wanaenda kwa kujuana hivi au kwa fursa fulani, kwa sababu niseme labda kwa upande wangu fursa yangu mimi ilianzia Zanzibar. Kwa hiyo nakuta kwa upande wa Zanzibar fursa ya kazi zingine ni rahisi sana ukianzia pale, kwa sababu watu wa pale wanapeana hiyo nafasi, alafu ni rahisi kupata hizo fursa. Ikisha upande mwingine naweza kasema kwa upande wa bara au Dar es Salaam na Tanzania bara vile vile zipo nafasi watu wanakuwa wanapata ambao wanatokea area hiyo, ila changamoto inakuja ni watu hawaambizani zile fursa, yani kwa sababu mtu anataka lazima alipwe hela au nini, alafu ampe fursa kama hizo. Nafasi hizo zipo, ila tu majibu ambayo nitakwambia ni watu kukubali kuweka pesa ili upate nafasi. Hiyo ndio ipo. Ila ukitaka kitu cha bure, oh mimi nataka kazi nyingine lakini sio kazi hii, lazima uwe na pesa. Kwa sababu huyo mtu ambaye atakupa hiyo nafasi hawezi kukuambia vitu vyote vile ugharamikiwe. Lazima kuna vitu utabidi ujigharamie. Kwa hiyo lazima uwe na nini? Uwe na pesa ili upate hiyo nafasi nyingine. Wazo lingine pia ambalo nakwambia experience yangu pia na ufahamu kwa watu ambao wenye fursa hizi za kazi za ndani. Cha kwanza, mtu ambaye anataka kwenda ughaibuni au yupo ughaibuni asiwe na tabia ya kukasirika kila wakati.
Yes, kibinadamu kukasirika kupo. Ukikerwa au ukifanyiwa vibaya au ukitukanwa, ukifanya nini, kuchukia kupo. Lakini jitahidi kucontrol hasira zako, otherwise utarudi na pressure. Cha pili, usiwe ni mtu wa kucomplain mambo. Ukisikia mtu mwingine anafanyiwa hichi, mimi sifanyiwi. Uwe ukubali mazingira yale uliyoyakuta wewe ni yale. Usifananishe kuwa fulani anafanyiwa hivi na mimi nafanyiwa hivi. Cha tatu, usiwe ni mtu wa kumind vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, mimi leo madam itakiwa nipe kitu fulani, hajanipa. Nachukia, siku tatu siongei naye. Ndugu yangu, itakukosti mwenyewe. Kitu kingine pia, yani hii inakupa experience yangu kuwa mtu unavyoishi ughaibuni au unapofanya kazi, haijalishi uko section gani, uko na kazi gani, umeingia na visa gani, hiyo ufahamu. Kwa wale wote ambao mnachagua, unasema mimi sitaki kazi hii, nitaka kazi hii. Msitegemee kuwa labda kwa sababu ukiingia na kazi hii au na visa hii kutakuwa kuna unafuu. Hapana. Haya ninayokuambia uyafuate. Kitu kingine pia, hutakiwi kuwa mtu mwenye tamaa. Ukiwa mtu mwenye tamaa, ndugu yangu, ughaibuni itakukosti. Tamaa ya mfano, nimepewa hichi, nataka nipewe zaidi ya hichi. Sawa, unadai ile haki yako. Jitahidi kudai kwa utaratibu. Ukidai kwa nguvu itakukosti. Pamoja na kuwa ni haki yako, itakukosti. Jingine pia ambayo unatakiwa ufahamu kabisa, yani haya ninayokuambia ndio yaliyopo. Kitu kingine pia, usiwe ni mtu wa kutaka ile kufananisha maisha ya nyumbani na maisha ya pale. Au kusema sisi nyumbani tuko hivi, tuko, yani unaelezea ile maisha yako. Usinione niko hapa, nilikotoka nilikuwa nakula, nilikotoka nilikuwa nafanya hivi, nilikotoka, yani unaongea yale mambo. Ni kama vile tungesema kinyumbani unamfahamisha mtu asione ulikotoka una dhiki, unataka umfahamishe. Ukiishi ughaibuni usiishi hivyo. Usimwambie bosi wako au madamu wako maisha yako kwa ulikotoka ulikuwa unakula milo mitatu, ulikuwa unafanya, asikuone upo kwake. Itakukost. Kwa nini nasema itakukost? Chuki itaanzia hapo, ataanza kuchukia. Kwa sababu wenzetu wanataka yule mtu ambaye anabegi, anabegi kwa Kiswahili yule mtu ambaye anaombaomba. Tunaenda pamoja hapo, wanapenda mtu ambaye anaombaomba. Anaombaomba vipi? Anaeleza dhiki alikotoka. Ah, mimi nyumbani kusema kweli, hichi chakula chenyewe nimeanza yani huu wali wenyewe kula kila siku nimeanza kuuona hapa. Yaani hizi kuku nimeanza kuziona hapa. Yaani hichi, yani wanapenda mtu wa hivyo. Wasikie design kama hizo. Sio umefika pale kwake unataka kujieleza nilikotoka sijui na nini na nini. Kwenye mindset yake anatafakari kama huyu mtu alikuwa na kila kitu alikotoka, sasa akaja kutafuta nini hapa? Ananitambia mimi sijui nyumbani alikuwa anakula milo mitatu sijui ilikuwa sijui nini. Sasa ndio nini? Kavita kadogo kanaanzia hapo. Kitu kingine pia, ukiishi ughaibuni usiwe ni mtu ambaye yani nyumbani sawa, wapo wanaosali, wapo wasiosali. We don't care, wazungu wanasema. Wapo wanaofuata njia za Mungu, wapo wasiofuata. Ukiishi ughaibuni usiwe mtu wa kujionyesha kuwa ni mtu ambaye ulikuwa wewe ni mtu singeli kwa sana, miziki kwa sana, yani huna time. Yani wewe hivyo unaishi hivyo unarukaruka. Ah ah. Ishi kwenye mipango ile ya Mungu kiibada zaidi. Itakuweka kwenye piki ya kufahamu kuwa huyu mtu ambaye tuko naye hapa ni mtu wa aina gani. Usiseme mi yani naona tabu hata hizi nguo kujitanda, yani nyumbani mimi nilikuwa sivai hivi kabisa, yani sitaki kabisa mambo haya. Wakiangalia jina lako wakisoma we ni Muislamu. Na sisi tulitaka mtu Muislamu ndani ya nyumba yetu. Huyu anaosema yeye mavazi haya yanamshinda sijui na nini, ametokea wapi? Haijalishi wewe ni Muislamu sio Muislamu. Uwe ni mtu ambaye unajiheshimu, yani unajua kuvaa vizuri, yani kujistiri mwili wako namaanisha. Wanajua yes, huyu mtu tulomleta ni mtu wa heshima ndani ya nyumba. Special kwa yule mwanamke anajua huyu ni mtu wa heshima, hakiwezi kutokea chochote na mume wangu humu ndani. Hapo ndo usalama wako upo. Usiwe ni mtu ambaye wa stori nyingi.
Sawa, tunapenda miziki nyumbani, unasikiliza miziki yako humu, una taarabu nini na nini. Sio tena ndo huko jikoni, mwenye nyumba kakuachia nyumba upike ufanye nini, unafanya shughuli zako. Nyumba nyingi zina makamera jamani. Anakutwa umetega simu yako taarabu, nakwambia kama zote, nakwambia nyimbo umeweka yeee, umejiachia. Nunua earphone zako, weka masikioni, sikiliza kwa heshima mwenyewe kipendacho roho, si unapenda mwenyewe. Usisikilize kwa makelele mpaka yeye akasikia akakutafsiri tofauti. Hata kama unapenda nyimbo, we ni Mkristo na nyimbo zako za gospel ziweke, zisikilize kimya kimya mwenyewe kiustaarabu, aidha chumbani kwako, usikere mtu mwingine akakutafsiri vingine. Mwanangu anataka kulia jamani, hapa nitakuwapa vitu vingi sana, lakini video itakayofuata nitawaletea vitu vyote hapa, mtafaidi, mtaelewa kuwa natakiwa niishi vipi na huyu mtu. Kitu kingine pia niwape nini, kitu cha mwisho hapo ambacho kikubwa sana natakiwa usikisahau. Usianze oh, mimi unajua nani sijui ndugu yetu na nani sijui nani alizaliwa huku huku na aliolewa huku huku. Moja kwa moja unajua na wewe umekimbilia kutafuta fursa ya kuolewa, sio kwa kazi. Yaani moja kwa moja kutafsiri hivyo. Kwa hiyo jitahidini, kuna vitu vingine mnaficha makucha, unakaa kwa heshima kwa nyumba ya mtu. Kuna vitu vingine hupasi kusema, mambo ya nyumbani kwenu hupasi kuropoka, unatakiwa kukaa na kuwa mtu ambaye una utulivu, unajua umefuata kazi. Usiwe ni mtu wa kusema na rafiki yangu huko sehemu fulani ile ambayo yuko huku huku na nani nataka nimtafute, na mambo hayo hayapo.